Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
E bana, hii ni moja kati ya kauli ambayo tumeweza kuipata kutoka kule kwenye klabu ya Simba, yani makao makuu, na kauli hii imeweza kutolewa na mtu mzima, yani msemaji wa timu ya Simba Haji Manara Della Bosi, au sio? Ikumbukwe jana Simba Sports Club jana walikuwa nakipiga kule Misri. Sasa waliweza kupokea kichapo cha goli 5-0, na hii hapa inaifanya Simba iwe imeshapokea jumla ya magoli 10 toka imeanza kupanda ndege, au sio? E bana, huu ni mchezo ambao uliweza kupigwa kwa majira ya huku kwetu Afrika Mashariki, uliweza kupigwa saa 4 kamili. Sasa Simba waliweza kupokea kichapo cha goli 5-0. Sasa nafasi ya Simba kuelekea kwenye fainali za klabu bingwa barani Afrika design kama imekuwa finyu sana baada ya kuwa wamepokea jumla ya magoli 10 kwa mechi mbili tu. Sasa Haji Manara ameweza kufunguka na kusema kuwa anawaomba Watanzania waweze kujitokeza kwa wingi sana sana, ambapo pale Simba wataikaribisha jijini Dar es Salaam timu ambazo zote mbili ambazo zimeweza kuifunga goli 5, na kusema kuwa Simba bado ina nafasi na inaweza ikashinda katika michezo yake ambayo imebakia. Sasa Haji Manara ameweza kuyasema hayo baada ya Simba kufungwa, na pia imeongezewa kuwa amesema kwamba nimejifunza kuelewa mpira kwa miaka mingi. Yaliyotokea jana kama ilivyo Kinshasa ni kwamba hatupo katika level yao. Yatasemwa mengi, lakini ukweli ni kwamba hatupo katika level yao, kuanzia wachezaji wazawa hadi maplo wetu wa kigeni. Ile ni level tofauti. Tunaweza kufanya fitina, tukamuonga refa, tukawawekea dawa katika dressing room, tukapata sare au kaushindi kaduchu, lakini ukweli hatupo level yao. Wanacheza kama PlayStation, aggressive, stamina, speed, accurate. Sisi hatufikii hayo. Kucheza na Biashara Musoma jambo moja, kucheza na Al Ahly au Vita ni hadithi nyingine. Tufumue soka letu. Jaribu kutafakari kwamba na pale Misri wanapoita timu yao ya taifa huwa wanakuja akina Mo Salah, sio wale wa jana. Hiyo ilikuwa ni kauli moja ndefu sana ambazo zimeendelea kutolewa huku mitandaoni. Wewe kama mshabiki wa Simba unaipa asilimia ngapi Simba kutokana na mchezo ambao kama uliutazama kwa ukaribu zaidi ulioweza kupigwa jana? Unatoa asilimia ngapi kwa Simba ambapo ikikaribisha Al Ahly AS Vita hapa jijini Dar es Salaam? Je, inaweza ikafanya maajabu? Na watu wengi wanasema kwamba design kama Simba ilienda kule kula nyasi za bandia. So Simba bana wamepewa majina mengi sana jana, na kuna vituko vingi vinaendelea kutrend mitandaoni kutokana tu na Simba kuweza kupokea kichapo cha goli 5. Mimi nakuachia nafasi wewe mpenzi na mfuatiliaji wa Planta Media uweze kutoa comment yako hapo chini, ila usisahau kusubscribe na pia kutana on notification ili kuwa wa kwanza kupata zile update kama hizi ambazo zinaendelea kupump up na kutrend ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mimi na sign out ni kwa jina moja tu, Planta Media. Unaweza kutupata Facebook, Instagram na Twitter.